Ladies and gentlemen, welcome again on your hotpower ndani ya MiniTalkTz, and Rico Single ndo ambaye amemake headline today on your hotpower ndani ya Minitalk. It's online na JR. Please stick on till the end.
Usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.
Without wasting our time, Rico Single, karibu ndani ya hotpower. Lakini cha pili, tuambie harakati zinaendaje huko katika tasnia, kwa sababu last time ulituahidi kuna mangoma huko tujiandae yanakuja, lakini mpaka sasa hivi inakuwaje?
Harakati zangu ziko vizuri. Sasa hivi nafikiri mwezi wa 7 huu kama nilivyoahidi tunakuja kuachia ile video ya wimbo wa online. Nakumbuka kama tulifanya interview nikwambia tayari tumeshoot, lakini ratiba zake ni mwishoni mwa mwezi wa 7 huu ndio inakwenda kutoka. Lakini hapo hapo na wimbo wangu ambao nimeimba Kichina. Kwa hiyo pia unakwenda kufanyiwa video ndani ya wiki hii, alafu ndani ya mwezi wa 8 mwanzoni na release kabisa for first time.
Umeimba vipi?
Nimeimba Kichina.
Lugha ya Kichina?
Kichina na Kiswahili.
Naweza nikapata freestyle kidogo, neno moja au mawili ambao umeyatumia huko?
Hapana, tukija kwenye kufanya interview ya kurelease ndo nitaimba.
Ulifanya collaboration ama ulisimama mwenyewe?
Hapana, nimefanya mwenyewe. Nimeimba verse 2, chorus, na verse ya kwanza ni Kichina, verse ya pili nimeimba Kiswahili.
Umetuambia hapa kuna ngoma hiyo online nataka kutoka Chupa. Chupa ameshoot nani?
Ameshoot director Eddie.
Na lini tunaliachia deadline ya siku kuliachia?
Deadline ya siku ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 huu.
Kumbe ni sisi tu tuna haraka na hivyo vitu, lakini vitu tayari vimeshaandaliwa na vinasubiri time tu ili kuweza kuachiwa. Okay, sawa. Ila baada ya Baraza la Sanaa kuondolewa katika wizara na kuonyesha watu wengi hawakufurahishwa na hili jambo, sambamba na katibu mtendaji kuonekana vitu ambavyo anaviongea kidogo havieleweki hivi kutokana na wadhifa wake, ama na kuonyesha kwamba nafasi haifai, sio? Sasa kiupande wako wewe unaliongeleaje hili swala?
Unajua naye yule ni binadamu pia, anaweza kuongea na akateleza kama alivyotuambia Mheshimiwa Waziri aliteleza. Lakini pia toke huko kwamba katibu inakuwa kidogo anakuwa ni mgumu kwenye masuala ya kusaidia wasanii. Yeye mara nyingi huwa anasimama kwenye kukandamiza. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kinachopelekea wasanii wengi tunapiga kelele, kwa sababu hatuoni msaada wake kwenye kuhakikisha kwamba anapambana ili wasanii waendelee na baraza liendelee. Lakini yeye sana anaweza kukuta kwamba kama anasaidia kwa asilimia 40, asilimia 60 zote anakandamiza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanapiga kelele. Lakini tukiangalia kibinadamu, yeye pia ni mtendaji mzuri kwa sababu ana PhD yule ya sanaa, sio? Na PhD yake aliipata kwa muziki wetu wa kizazi kipya kwa kufanya utafiti. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba hajui, labda anafanya vitu kwa utashi wake. Kwa hiyo cha msingi kikubwa nafikiri wao wasomi wapo wengi, nafikiri pia anaweza hata akaenda taasisi nyingine pia zipo.
Sasa tukisema tuweke wasomi, si ndo anatokea kama huyo dokta?
Ngoja.
Kwa nini tusimtafute sasa? Kuna Rico Single, kuna Smell the Genius, kuna watu ambao wapo kwenye game kitambo tu, kina Lucky, kuna Mashmale, watu ambao waekwe kwenye ile sekta ambao wanajua nini wanafanya, itakuwa simple kwa sababu ukienda sehemu kama zile afu ukizungumzia tasnia ama baraza unazungumzia taifa, kwa sababu taifa mfano kama Zanzibar imebeba wasanii wengi, imebeba art nyingi. Kwa nini msiwekwe nyinyi? Mbona Mwanafea amechukuliwa kule, amewekwa Nikki Mbishi amewekwa katika sekta kama zile, na yeye ni msanii. Nikiwa pili.
Mimi nafikiri kwenye swala la uchaguzi nani akae pale nani asikae pale ni wao wenyewe wanajua. Wakiniita mimi Rico njoo kae pale, basi fresh tu baridi. Mimi naweza nikafanya chochote kile. Akimweka mtu mwingine ni baridi, lakini tunachoangalia kwamba kama swala la kumweka mtu basi wamweke mtu ambaye alikuwa sahihi. Ni hivyo tu yani.
Okay, na siku hizi tumekuwa hatuoni tena zile harakati za kufanya tour, show labda kutokana na ngoma zenu ambazo mnazifanya. Na tukiangalia way back hivi vitu kiupande wako Rico Single ulikuwa ukivifanya. Yes, unaandaa tour, unaandaa mashow tofauti tofauti, performance ama na vitu kama hizo hapo. Lakini sasa hivi hatuoni tena, inakuwaje mzee? Wapi tumekwama?
Ya, nafikiri maandalizi hapa kufanya vitu, lakini kama unavyoona kwamba kuna huko nyuma tulipotokea kuna mkanganyiko kidogo ulitokea baina ya watendaji tuseme wa baraza kama hivyo na baadhi ya wenye kumbi za starehe, tasnia, kutokea kufungiana fungiana, kufanya nini, unaona vile vitu ambavyo vimesitisha harakati za kufanya event.
Na ndio maana tukawa tunadili sana kwenye mambo yetu ya online, tu ya digital, basi hatuwezi kufanya zile concert kwa sababu ya huo mkanganyiko uliokuwa, mara utasikia mwisho saa 6, mara unakuja kafungia, mara umekuja ukapokonywa kibali mwenye ukumbi wa starehe. Kwa hiyo ilikuwa mambo hayajatulia, lakini naamini kupitia hili hapa Mheshimiwa Rais ameona na timu yake ameona na waziri ameona, nafikiri watafanyia kazi ili watu tufanye shughuli zetu kwa uhuru zaidi.
Nimejawa na mapendo juu yako, jitambue na mimi ni wako. You and I forever girl, nakupenda leo mpaka kesho.
Usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.